Kwa nikushukuru sana Katibu Mkuu pamoja na Naibu Katibu Mkuu na watumishi wenzetu wote kwa kunikaribisha kwa bashasha kabisa, mimi ndugu yenu ambaye imempendeza Mwenyezi Mungu na akamwelekeza Mheshimiwa Rais wetu kipenzi chetu Daktari Samia Suluhu Hassan kwamba nami anilete huku niungane nanyi kwenye eneo hili muhimu kabisa kwa uchumi wa taifa letu la mifugo na uvuvi. Nawashukuru sana kwa mapokezi mazuri. Kwa hiyo tuna kazi kubwa ya kufanya maisha ya Watanzania yaendelee mbele, lakini kipato cha hawa Watanzania waliojiajiri kwenye sekta hii ya mifugo na uvuvi, tunayo kazi ya kukiwezesha kiendelee kukua. Nataka tuondoke kwenye 1.8% ya mchango wa sekta yetu ya uvuvi kwenye pato la taifa mpaka angalau 5% hivi katibu mkuu kaweka, lakini tuna uwezo wa kufikisha hata 10, kwani Mwenyezi Mungu alishatubariki na rasilimali maji ya kutosha kwenye bahari zetu, kwenye maziwa yetu, mito yetu. Kwa rasilimali tunayo, ni sisi tu kuongeza ile kasi kidogo, tuione 1.8% ikienda mpaka 10% inawezekana. Na inawezekana kupitia sisi tuliomo kwenye chumba hiki na wenzetu wengine ambao wanaendelea na kazi huko Dodoma, wengine wako kwenye kanda zetu mbalimbali. Tukiunganisha nguvu inawezekana kabisa. Kwenye mifugo, Katibu Mkuu umeniambia asubuhi ya leo kwamba sisi Tanzania ni wa pili kwa kuwa na mifugo mingi barani Afrika. Kwa sababu tunayo pia ya kuondoka kwenye 6-8% kwenda mpaka 20%, sababu tunayo. Sababu tunapokuwa wa pili sasa tunafanya nini kuhakikisha hii namba 2 inasema hata kwenye mchango wetu kwenye pato la taifa sisi tuongoze? Inawezekana, inawezekana kabisa. Kwa ni kuongeza tu kasi kidogo, tukimbie mbele. Sisi hapa ni mawakala tu wa Tanzania milioni 62. Kwa uwakala wetu huu tunaowawakilisha Watanzania wenzetu kwa baraka za Mwenyezi Mungu, tukiutumia vizuri tunaweza sana kwa rasilimali hizi ambazo Mwenyezi Mungu amelibariki taifa letu. Sisi tunatakiwa kurejesha shukurani kwa Mwenyezi Mungu, na shukurani ya kipekee tunayotakiwa kumrejeshea Mwenyezi Mungu ni utumishi uliotukuka, uadilifu wetu, utayari wetu wa kuleta mabadiliko kwenye sekta hizi. Tukileta mabadiliko kwenye sekta hizi, tutakuwa tumezipeleka hizi baraka tulizopewa na Mwenyezi Mungu kwa Watanzania zaidi ya 50%. Kwa sababu Watanzania, Katibu Mkuu na watumishi wenzangu, Watanzania zaidi ya 50% wanajihusisha na mifugo na uvuvi. Kwa tutakuwa tumegusa maisha ya watu wengi. Tutafutane saiti, tuwafikie wavuvi wetu, tuwafikie wafugaji wetu, tuwaonyeshe malisho bora ni hapa. Sasa ili tuwawezeshe wafugaji wetu wasiingie kwenye mashamba ya wakulima wetu, ni sisi tulioko hapa, moja, kuonyesha mfano malisho yanapatikanaje, majosho yanapatikanaje, dawa zenyewe nzuri zinapatikanaje. Lazima huo mfano, ndio maana nasema tutakutana wapi? Site. Lazima tukaonyeshe Watanzania malisho yako wapi, yanapandwaje, mbegu yenyewe nzuri inapatikana wapi, kilimo chake kikoje, na tunakubaliana. Katibu Mkuu, by 2030 sisi tuwe na 20% ya mchango wa sekta ya mifugo kwenye pato la taifa letu. Inawezekana, na hii tunaipanga leo hapa. Kwenye sekta ya uvuvi 2030, na naibu katibu mkuu yuko hapa, naamini tutakuwa na 10%. Lazima twende ile spidi kali na tufanikiwe. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Naomba niwashukuru sana na tukutane site. Asanteni sana kwa kunikaribisha.
Mimi pamoja na watumishi wenzangu tuna furaha kubwa ya kukukaribisha Na tunategemea sana kwamba leadership ya kwako itatusaidia sana kuweza kulisukuma gurudumu la wizara hii yenye sekta kuu mbili, mifugo na uvuvi. Lakini kama tulivyokuambia pale kwamba contribution ya sekta hizi bado ni ndogo kwenye GDP. Mifugo tunachangia kati ya 6.1 mpaka 8% ya GDP, na uvuvi ni 1.8% ya GDP. Kwa hiyo ujio wako tunafahamu kwamba moja ya vitu ambavyo utatusaidia sana ni kufanya kazi kwa pamoja, angalau tuzipandishe hii michango ya sekta hizi mbili, angalau ya mifugo ikiwezekana ifike angalau double digit, lakini pia ya uvuvi itoke kwenye 1.8 pengine tufike kwenye 5% kutegemeana na vision na roadmap ya kwako ambayo utatupatia.
Mheshimiwa Waziri, kikao hiki tumekusikia kwa niaba ya watumishi wote ambao wako hapa na wengine ambao hawapo, tumekuelewa vizuri. Nilikuwa na nakili maelekezo. La kwanza kabisa ambalo umeelekeza ni spidi. Umeshuhudia watu ambao wapo kazini, watu ambao wana spidi, lakini umeelekeza tujichallenge zaidi. We challenge our status quo. Nadhani watumishi wenzangu mmelisikia kwa uwazi kabisa. Lazima tuende kwa kasi zaidi. Lakini mbili, umeelekeza hiyo kasi isiwe tu ya kukimbia. Maana unaweza ukawa unakimbia kimbia tu, lakini matokeo kukimbia kimbia yasipoonekana, tutaonekana tunapiga chenga tu, lakini magoli hatuyafungi. Kwa hiyo umesisitiza kwamba kuwe na matokeo, na matokeo yenyewe tuyasome kwenye numbers.